Sisi kama familia tumefarijika sana kwa namna ambavyo mmeweza kufika na kutuunga mkono kwenye siku ya leo katika kusherehekea mwaka mmoja toka mzee wetu marehemu Mtemi Njelu Kasaka alipotuacha kwenye ulimwengu huu wa kimwili, lakini kwenye kiroho tunaendelea kuwa naye. Kwa hiyo tunawashukuruni sana. Mengi wanafamilia wamezungumza, lakini kubwa zaidi Baba Padre wakati anaongoza misa ameeleza mengi na kwa kirefu maisha ya marehemu mzee wetu Njelu Kasaka ameshayamaliza duniani. Ametuachia somo gani sisi ambao tunabaki katika ulimwengu huu wa sasa? Kwanza nitumie nafasi hii kwa wale ambao hatukupata nafasi ya kuweza kuwashukuru, niweze kuwashukuru pia kwenye uchaguzi uliopita kwa kuweza kunichagua kwa kura nyingi kuwa kiongozi wenu, kuwa mwakilishi wenu. Nachoomba kwenu, tuzidi kushirikiana, tuzidi kupendana na tufanye kazi kwa bidii ili Chunya sasa iweze kwenda mbele zaidi. Tumeanza kwa kipindi kifupi, lakini kuna mambo ambayo tumeanza kuyatekeleza. Upande wa maji tumeanza kutekeleza mradi wa maji wa Mafyeko uliokuwa umesimama kwa muda mrefu, sasa hivi unaenda kwenda kwa kasi na mitaro inachimbwa mitaani. Tuna imani ndani ya miezi miwili mitatu maji wataanza kunywa watu wa Kipembawe. Na design imetoka kwenye design ya mwanzo kutoka vijiji 8 sasa tunarudi kwenye vijiji 16. Maana yake maji yatatoka kuanzia Matwiga kule yatafika Mtanila, Lupa mpaka Mamba, yataingia Nkungungu na baadhi ya vijiji vya Lualaje. Mradi wa maji wa Makongorosi unakwenda vizuri, sasa hivi watu wanaanza kuunganishiwa maji. Juzi mwezi uliopita huu mwezi wa 6 tumepata fedha na ni mimi mwenyewe nilishiriki kwenda kukabidhi vifaa kwenye mradi wa maji wa Matundasi. Maji yameshachimbwa na sasa hivi mabomba yanalazwa mitaani. Tumebakiwa na hapa Chunya mjini kuna miradi miwili ya maji. Mradi mmoja mkubwa ni mradi wa kutoa maji kutoka Kiwira, litajengwa tanki kubwa Kawetele, litakuja na maji yataleta mpaka Chunya mjini. Kwa hiyo tuna imani tatizo la maji Chunya linakwenda kuisha. Na baadhi ya maeneo ya pembeni huko tutapata fedha. Kuna miradi ya visima 8, tunaweza tukapata fedha walau visima 4 5, hiyo miradi itaweza kuendelea. Upande wa barabara tumeona barabara zetu mvua zikinyesha zinaharibika sana. Kupitia TARURA barabara zimeanza kulimwa, lakini pia serikali imetuongezea milioni 500 ambazo tutaanza kuzifanyia kazi. Mkurugenzi yuko hapa, tuna imani barabara zile za vijijini ambako imekuwa ni matatizo tutaenda kwenda kuzitatua na zitapitika vizuri. Na kwenye bajeti hii inayokuja ambayo tumeanza juzi tarehe 1, serikali kupitia tozo mpya ya mafuta zitapatikana zaidi ya milioni 300 na kwa hiyo kila halmashauri itapata fedha kwa ajili ya TARURA si chini ya bilioni 2. Kwa hiyo tuna imani kwamba barabara zetu hizi za kupita vijijini zote zitatengenezwa vizuri na tutakwenda vizuri. Lakini kwa barabara yetu ya lami sasa hivi mradi unaenda unakamilika, tuko asilimia 94 kutoka Chunya mjini mpaka Makongorosi, na kwenye mwaka huu wa fedha tumepata kilomita 56 kuanzia Makongorosi zitaenda mpaka Lupa kwa mbele kidogo. Kwa hiyo tuna imani mambo yatakwenda vizuri. Upande wa umeme kwenye REA awamu ya 3 tutapata vijiji 12. Maana yake Nkungungu watapata umeme, Lualaje watapata umeme, Mafyeko Bitimanyanga watapata umeme, Kambi Katoto mpaka Sipo wataenda kupata. Upande wa vituo vya afya na sekta ya afya, Makongorosi tumepata milioni 400, ujenzi unaendelea. Zahanati ya Gudima inaendelea, zahanati ya Lisilo imeshamalizwa kupauliwa na baadhi ya maeneo mengine tunaendelea. Kwa kwenye sekta ya afya pia tunakwenda vizuri. Tuna imani kadri bajeti itazidi kwenda, pia hospitali yetu ya wilaya hii iweze kuwa sehemu iliyokuwa nzuri zaidi, lakini tuweze kupata wataalamu na vifaa tiba ili tuweze kupata huduma hapa hapa. Upande wa elimu tuna fedha nyingi tumeletewa.
Unaona, kwa fedha nyingi tumeletewa, tunakwenda vizuri. Na kwenye bajeti ambayo tumeanza juzi tutapata maboma si chini ya 15. Kwa sisi baadaye tutaamua kupanga haya maboma tunapeleka wapi, sehemu gani kuweza kuongeza, kwenda kuongeza kwenye upungufu wa madarasa. Kwenye ajira ya juzi tumepata walimu wa sekondari kama 14 na shule ya msingi karibu 20 na kitu hivi. Kwa sio mbaya, tunaendelea vizuri. Upande pia wa afya tumepata walimu wa kutosha. Lakini kubwa zaidi kwenye afya tuweza kupambana, tuweza kupata ambulance, nilikabidhi hapa kama wiki mbili zilizopita. Kwa hiyo tuna ambulance mpya hapa wilayani. Kwa hiyo tuna mambo mengi ambayo tumeanza, tunaomba tushirikiane, mimi pamoja na mheshimiwa madiwani tushirikiana vizuri na muende kwa unga mkono, umekuwa washauri wetu, mama yetu hapa mkurugenzi, tuendelee kushirikiana, tuweze kufanya kazi vizuri. Na jambo lolote mtakaloliona hivi, milango yetu sisi iko wazi. Mje mtufuate, tushauriane, maana wote tunajenga nyumba moja. Chunya ni ya kwetu sote, na tuna imani tunataka tuione Chunya mpya kama tulivyokuwa tunainadi kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi.